Aprili 28 mwaka 2022, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limepokea na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Katiba na Sheria kwa mwaka wa fedha 2022 2023. Miongoni mwa waliosimama kuchangia ni mbunge wa Kisesa Luhaga Mpina. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Edwin Kamugisha.
Luhaga Joelson Mpina, atafuatiwa na Mheshimiwa Reuben Kwagilwa Nhamanilo. Mheshimiwa Agnesta Lambert Kaiza ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kwa nafasi ambayo hii umenipa, na kwa sababu ya changamoto ya muda pia mchango wangu nitaupeleka kwa maandishi, lakini kwa hizi dakika chache nilizozipata, Mheshimiwa Spika, niseme kwamba tuko leo kujadili makadirio ya mapato na matumizi ya sekta muhimu sana ya wizara nyeti sana ya Katiba na Sheria, ambako tunaenda kuwahakikishia wananchi wetu kwamba haki itaendelea kutolewa, lakini pia haki itaendelea kupatikana kwa wakati na rasilimali zao za umma zitaendelea kulindwa. Lakini Mheshimiwa Spika, ni kwamba katika bado tuna changamoto nyingi sana kufikia haki hizi kutolewa sawa sawa. Moja, kuna baadhi ya watendaji wa serikali ambao wanavunja katiba na wanavunja na sheria wakati wa kutekeleza majukumu yao. Lakini bado kuna kuwepo na usiri mkubwa sana katika mikataba inayoingiwa na serikali kwa niaba ya wananchi. Lakini tatu, bado kuna ucheleweshaji mkubwa wa maamuzi wa mahakama, lakini na taasisi zingine ambazo zimepewa jukumu la kutoa haki. Lakini nne, maeneo mengi muhimu ya kiuchumi na kijamii hayajatungiwa sheria, na hivyo kutumia matamko ya viongozi katika kutoa uelekeo wa nini kifanyike katika eneo husika. Na tano ni upendeleo au kupendeleo na kukosekana kwa uwiano wa utoaji wa adhabu zinazotolewa na katika maeneo ya baadhi ya sheria. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, haya yasipofanyiwa tathmini vizuri, tutaendelea kupiga mark time kwa sababu yana madhara makubwa sana katika uchumi wetu tunaousimamia. Tunasema tu kirahisi kwamba mahakama imechelewesha maamuzi au taasisi iliyopewa dhamana ya kutoa haki imechelewesha maamuzi, lakini madhara yake ya maamuzi hayo kwenye taifa ni yapi? Madhara hayo ya kuchelewa kwa maamuzi katika mtu aliyetakiwa kuipata hiyo haki ni yapi? Mheshimiwa Spika, tunasema tu kiurahisi kwamba mikataba inaingiwa kwa usiri na inatunzwa kwa usiri, lakini madhara ya kutunzwa mikataba kwa usiri kama taifa ni ipi? Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakuwa kwenye changamoto kubwa za namna hiyo, na niweze tu kutoa baadhi mfano wa madhara ambayo tunayapata makubwa sana kutokana na ucheleweshaji wa maamuzi wa kesi katika mahakama. Hapa tunakumbuka kwamba tulikuwa na tatizo la pingamizi za kikodi la shilingi trilioni 360. Hili jambo lililalamikiwa na bunge hili, hili jambo lililalamikiwa na mimi mwenyewe binafsi hapa bungeni. Kwa taarifa ya CAG ya mwaka 2020 2021 inasema kwamba mahakama hizi zimehitimisha haya mashauri, na katika hitimisho trilioni 5.65 jumla ya kesi 54 zenye thamani ya shilingi trilioni 5.65 zimeamuliwa na mahakama, na serikali pamoja na wadau wa makampuni ya madini wamekabidhiwa kwenda kufanya mjadala wa namna ya kuhitimisha hili swala. Lakini kesi zenye thamani ya shilingi bilioni 360 na trilioni 360 na 43.5 zenyewe zimerudishwa TRA kwa majadiliano, na kesi zenye thamani ya shilingi trilioni 5.19 zenyewe bado zinaendelea katika mahakama, katika bodi na baraza la rufani za kodi. Mheshimiwa Spika, kwa taarifa zilizopo hivi sasa ni kwamba tayari serikali imehitimisha mjadala huu na imekubaliana kupokea shilingi dola za Kimarekani milioni 300, ambayo badala yake ukibadilisha nadhani ni kama bilioni 692.61. Mheshimiwa Spika, hiki kidogo kilichopatikana ni cha kupongeza, na mimi kabisa nataka niipongeze na bunge lako hili tukufu kwa kulisimamia hili jambo. Tumeweza kupata hizo bilioni 692.61, jambo ambalo hapa tuliambiwa hizi fedha ni za mchongo, haya makampuni ya madini madeni ya nyuma hatuwezi kulipwa, kwa hiyo tunapoteza muda. Lakini fedha hizi tumezipata leo bilioni 692.61. Ni swala la kujivunia sana, na hapa namkumbuka Tingatinga Dr. hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli alivyosimama kidete kuhakikisha kwamba hizi fedha za Watanzania zinapatikana, na watu wakasema haziwezi kupatikana, lakini dunia nzima aliiambia na akaihakikishia, na leo taifa limepata bilioni 692.61. Na Mheshimiwa Spika, Nakubali kabisa kwamba ndio maana Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli alimteua Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuwa makamu wa rais awamu ya kwanza na ya pili. Alimuona uwezo wake na ndio maana leo hii amekuja kulisimamia hili, na kwa kauli yake aliyoisema kazi iendelee. Mheshimiwa Spika, jambo hapa moja lingine, pamoja na mafanikio haya tuliyoyapata, lakini swala la kujiuliza, hawa wenzetu walioenda kwenye negotiation, mahakama zilisema trilioni 5.65 zinaweza kupatikana na serikali iende ikajadiliane. Walikubalije kupokea shilingi milioni 300 ambayo ni bilioni 692 tu, wakati mahakama hizi za bodi ya rufaa za kodi, bodi pamoja na baraza zilisema kwamba trilioni 5.65 zinaweza kupatikana kama kodi? Kwa nini tupate bilioni 692.65? Mheshimiwa Spika, ningeomba eneo hili lina changamoto kubwa. Lina changamoto kubwa, na ningeshauri na kulishawishi bunge lako likubali tuunde tume teule ya bunge ikachunguze swala hili. Kwanza negotiation team hiyo ilifikiaje maamuzi ya kupokea bilioni 692.61, lakini pia ikaangalie uhalali wa majadiliano hayo na kile ambacho kilichopatikana. Mheshimiwa Spika, lingine ni hili hapo hapo kwamba bado kuna shilingi, ukiondoa sasa hizi kesi za makinikia, kwa sababu ni karibu zote zimeondolewa mahakamani, ukiondoa hizo bado tunabakiza kesi zenye thamani ya shilingi trilioni 5.19 za makosa tu mbalimbali. Na sasa hivi ukataji wa rufaa kwenye bodi hizi na mabaraza ya kodi za rufaa yamefikia wastani wa trilioni 2 kwa mwaka. Tukiruhusu hili, Mheshimiwa Spika, likaendelea na tukaendelea kuchelewesha hizi kesi, tutajikuta watu wote watatufungulia kesi au watatukatia rufaa. Sasa kama leo imefikia trilioni 2 inakatiwa rufaa mahakamani na wadau hawa wa kodi, ni lazima tuhakikishe kwamba kesi zinamalizika kwa wakati. Sababu za kuchelewesha kesi eti kwa sababu mabaraza hayana pesa, sababu za kuchelewesha kesi eti kwa sababu mabaraza haya hayana watumishi, ni jambo ambalo haliingia akilini, Mheshimiwa Spika. Ni jambo ambalo haliingii akilini. Eneo ambalo unaweza kwenda kukusanya mapato siku hiyo hiyo, kesi zikiamuliwa, haki za wale waliokata rufaa zikasikilizwa, lakini pia haki ya serikali kupata kodi yake na yenyewe ikaweza kupatikana. Mheshimiwa Spika, jambo la mwisho kutokana na changamoto hii ya muda ninayoizungumza ni usiri mkubwa wa mikataba ambayo serikali inaingia. Mheshimiwa Spika, mfano mmoja hiyo mikataba, usiri wa mikataba. Mfano mmoja wa usiri wa mikataba huu unavyoliathiri taifa letu ni utekelezaji wa bwawa la Mwalimu Nyerere, utekelezaji wa bwawa la kufua umeme la Mwalimu Nyerere. Mheshimiwa Spika, nizungumze hapa kwa kusema kabisa kwamba maeneo haya ya kimkataba na changamoto nyingi, na ndio maana taasisi zetu za kiuchunguzi CAG, PPRA pamoja na PCCB wote wamekuwa wakilalamikia maeneo haya ya kimkataba kuwa na changamoto nyingi sana za ubadhirifu wa fedha za umma, za wizi wa fedha za umma, za ufisadi wa fedha za umma. Sasa katika utekelezaji wa bwawa la Mwalimu Nyerere na mkataba wa bwawa la Mwalimu Nyerere, hivi majuzi hapa tumetangaziwa kwamba mkataba huu utamalizika baada ya miaka miwili ijayo. Miaka miwili ijayo. Lakini ndani ya mkataba iko kilia kwamba kuna bilioni 260 ambazo ni CSR, lakini mkandarasi akichelewesha mkataba wetu anapaswa kulipa 10%. Kwa hiyo kama amechelewesha mkandarasi kwa miaka miwili anapaswa kutulipa trilioni 1.3. Kwa nini haya mambo hayajawekwa wazi katika hili jambo? Tunamdai bilioni 260 za CSR, tunamdai ucheleweshaji wa miaka miwili ambao ni trilioni 1.3. Kwa nini haya mambo yana usiri gani? Na siri hizo zinawekwa kwa ajili ya kumlinda nani? Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kwa
Haya, asante sana. Asante.